E bana, unajua hivi karibuni Mange ni kama alikuwa ametulia sana, lakini leo hii kuna jambo ambalo amefichua, na hii ni siri nzito sana ambayo ilikuwa inaendelea ndani nyumbani kwa Diamond Platnumz. Na unajua Watanzania wengi tulihisi labda pengine mambo yapo sawa tu, mambo yapo shwari, Zuchu pamoja na familia nzima ya Diamond Platnumz, lakini leo hii Mange ameweza kufichua, na hili jambo ni zito sana. Sidhani Zuchu atajisikiaje akisikia jambo hili hapa kuhusiana na vitu ambavyo anafanyiwa nyuma ya pazia na Esma Platnumz pamoja na mama mzazi wa Diamond Platnumz. Unakumbuka vizuri wiki iliyopita hapa kuna story ambayo ilikuwa inasikika sana. Story hiyo ni kuhusiana na ugomvi wa Zuchu pamoja na Juma Lokole, na Zuchu alichukizwa sana na maneno ambayo Juma Lokole alikuwa anaongea kwenye kipindi chao hicho cha Wasafi pale. Sasa Zuchu akasema kwamba inakuwaje Diamond Platnumz, msanii mkubwa kabisa, msanii ambaye anamiliki lebo ya Wasafi, inakuwaje anawaachia wafanyakazi wake waweze wakamchafua jina lake na wakamwongelea vile ambavyo wanahitaji wao na vitu kama hivyo. Kumbe jambo hilo bwana alipo ni jambo zito sana. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea nyuma ya pazia na si kazi ya Juma Lokole peke yake. Hiyo yote ni familia nzima ya Diamond Platnumz inataka impindue Zuchu na kumuondoa kabisa mule ndani, lakini wanamtumia Juma Lokole kama chambo tu. Sasa leo hii Mange ametupa mkanda mzima kabisa kwamba inakuwaje na jambo hili lipoje kuhusiana na familia ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Ule ugomvi ambao umetokea wiki iliyopita wa Juma Lokole pamoja na Zuchu, inasemekana kwamba chanzo kamili kabisa ni mama mzazi wa Diamond Platnumz pamoja na Esma Platnumz. Hawa watu wawili ndio watu ambao wanamtumia Juma Lokole kumchafua Zuchu ili tu Zuchu aweze kuachana na Diamond Platnumz. Ndio jambo sasa ambalo leo hii Mange Kimambi ameweza kuongea na kuandika kwa Instagram. Anasema kwamba Zuchu itabidi apambane na familia ya Diamond Platnumz na amwachie kabisa Juma Lokole. Juma Lokole hana shida yoyote, lakini vitu ambavyo anavifanya Juma ni vitu ambavyo anaagizwa sasa kutoka kwa mama mzazi wa Diamond Platnumz. Anamwambia fanya hivi, fanya vile, ili tu Zuchu azidi kuishiwa nguvu na mwishoni akate tamaa kuendelea na Diamond Platnumz. Unajua akimtumia Juma inakuwa ni rahisi zaidi kwa sababu Juma ni mtangazaji na anajua kabisa kwamba Zuchu akisikia vitu hivyo kwenye redio lazima apate hasira na atashindwa kuwa na nguvu ile ya kuendelea kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz. Sasa vitu hivi vyote ambavyo vinatokea, kumbe mtu ambaye anasuka michongo yote hiyo ni Esma Platnumz pamoja na mama mzazi wa Diamond Platnumz. E bana, jambo hili limekaaje kwako mtangazaji? Naitwa Hansi WHD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa na kuletea habari pamoja na story mbalimbali. Andika comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe.